Hujambo na karibu katika kurasa muhimu za habari mbalimbali ulimwenguni. Langu jina naitwa MC Mwaka, ripota wako na msanuaji wako wa nguvu mara zote. Leo nakusogezea juu ya habari na safari ya mafanikio ya msanii wa muziki ambaye alikwisha kutangulia mbele za haki. Si mwingine hapa namzungumzia Lucky Dube. Msanii wa muziki wa rege kutoka Afrika Kusini, Lucky Dube aliweka alama kubwa katika tasnia ya muziki duniani kupitia mafanikio yake ya kipekee. Mnamo mwaka 1996, Dube alishinda tuzo ya msanii bora anayeuza zaidi Afrika katika World Music Awards. Kuthibitisha ushawishi wake kimataifa, albamu yake maarufu ya Victims iliuza zaidi ya nakala milioni 1 na kumpandisha chati zaidi kwenye ramani ya wasanii wakubwa duniani. Dube aliwahi kutunukiwa tuzo ya msanii wa kimataifa wa mwaka katika Ghana Music Awards, akitambulishwa kwa mchango wake mkubwa katika muziki wa rege barani Afrika na duniani. Katika historia ya matamasha, Dube alitumbuiza katika hafla kubwa kama vile Reggae Sunsplash nchini Jamaica mwaka 1991 na Kombe la Dunia la Cricket mwaka 2007 nchini Afrika Kusini. Iwapa mashabiki burudani ya kipekee iliyojaa ujumbe na uzalendo. Lucky Dube alifariki dunia tarehe 18 Oktoba mwaka wa 2007. Aliuawa kwa kupigwa risasi katika tukio la ujambazi akiwa kwenye gari lake mbele ya watoto wake huko Rosettenville, Johannesburg, Afrika ya Kusini. Kifo chake kilishitua dunia na kuacha pengo kubwa katika tasnia ya muziki, hasa rege barani Afrika. Pengine ni wimbo gani unaokumbuka zaidi kutoka kwa Lucky Dube? Mimi naitwa MC Mwaka, msanuaji wa habari kwa ajili yako, na hii ni Mwaka TV. Tafadhali usisahau kusubscribe.